Wa min adrari lghadabi, na miongoni mwa madhara ya hasira, fawatu lajri wathawabi, ni mtu kupitwa na thawabu na malipo makubwa, bisababi lghadabi fi lqalbi, na hii yote ni kwa sababu ya ile hasira aliyokuwa nayo katika moyo wake. Kuna baadhi ya sisi Waislamu, kuna sehemu tunaweza kusaidia, tunaweza kuweka nguvu zetu, tunaweza kuweka mchango wetu wa kifedha, lakini kwa sababu ya hasira ambazo zipo katika nyoyo zetu, inakuwa ni sababu na chanzo kuto kupata thawabu zile au kupata ujira ule. Qala Ibnu Hajarin rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibnu Hajar, Mwenyezi Mungu amraham, yambaghi lilmar'i, inampasa huyu mwanadamu alla yazhada fi qalilin min alkhairi an yatiyahu, asijaribu kujitenga kufanya kheri hata kama ni chache. Mwanadamu anatakiwa asijaribu kujitenga na kufanya kheri hata kama ile kheri anaiona ni ndogo, ni chache katika uso wake na macho yake. Wala fi qalilin min ashari an yajtanibahu, wala asidharau ile shari ambayo kwamba ni ndogo akajiweka mbali na shari kama hiyo. Kwa nini? Fa innahu la ya'lamu alhasanata, kwa sababu yeye hawezi kujua ni jema gani allati yarhamuhu Allahu biha, ambalo litakuwa ni sababu ya Allah kwenda kumpa huruma yake na kwenda kumpa mapenzi yake. Na haya ni makosa makubwa ambayo tunayoyafanya. Mwanadamu ameona kheri, anatakiwa aifanye ile kheri, asidharau. Mathalan, yawezekana mfano mdogo tu, imamu amesimama imma baada salati aljumaa au dhuhuri au alasri, baada ya kusimama akaomba mchango kwa wale ambao ni waumini. Mchango wenyewe labda ni kwa sababu ya kuzibua choo, ni kwa sababu ya kununua taa. Muislamu kama huyu hatakiwi kuidharau ile kheri. Kwa sababu gani? Hawezi kujua mbele ya Allah jalla fi ula ni jema gani na zuri gani na kheri ipi ambayo kwake itakuwa ni sababu na chanzo kwenda kuipata huruma ya Allah jalla fi ula. Wala sayiata allati sakhatu alayhi biha, wala hawezi kujua ni jambo gani baya au ovu ambalo analolidharau akilifanya litakwenda kumsababishia kupata hasira kubwa ya Allah jalla fi ula. Maneno haya nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 11, ukurasa ni wa 321. Waman ahsana ila almuslimina, na yule ambaye ataamua kujitolea akawafanyia wema Waislamu, akawafanyia mazuri Waislamu, wanaswara dini Allah, na akaweza kuitetea na kuinusuru dini ya Allah jalla fi ula, naja wartaqa, mtu huyu ataweza kufaulu na kuweza kupanda daraja kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, asai ala al-armalati, asai ala al-armalati, yoyote ambaye atakwenda mbio, atafanya bidii kuwasaidia wale ambao kwamba waliofiliwa na waume zao, ambao wanaitwa vizuka kwa lugha ya Kiswahili, ambao wanaitwa wajane kwa lugha ya Kiswahili, ukaamua kwenda mbio ukajitolea, ima kwa kuwalisha, ima kwa kuwapa makazi, ima kwa kuwapa nyumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu mwenye kufanya hivyo kalmujahidi fi sabilillah, kalmujahidi fi sabilillah, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyekwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah jalla fi ula. Na hii ni kheri ambayo kwamba tunaidharau sisi. Katika kijiji chetu kuna wajane wangapi? Katika kijiji chetu kuna mayatima wangapi? Lakini leo kila mmoja amelala, yeye na familia yake, familia yake na yeye. Hataki hizi kheri ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa muongozo ndani yake.
Asai ala larmalati, Mtume anasema yoyote ambaye atakwenda mbio, atafanya kila aina ya bidii na juhudi, akawasaidia wale wajane, walmiskini, na akamsaidia na yule maskini, kalmujahidi fi sabilillah, anahesabika ni kama mfano wa mtu aliyekwenda kupigana jihad katika njia ya Allah. Au alqaimi laila, ama mfano wake ni mtu aliyesimama usiku mzima kwa ajili ya ibada, asaimi nahara, kisha mchana wake akaamua kufunga, mtu kama huyo. Kwa hiyo hasira zako, chuki yako, ubinafsi wako usikupelekee kupoteza kheri kama hizi. Hata kama yule ambaye unatakiwa kumsaidia sio wa kabila lako, kwa sababu siku hizi watu kusaidiana wanasaidiana kupitia kwa ukabila. Huyu ni Mborana, nitamsaidia Mborana mwenzangu. Huyu ni Mgarre, nitamsaidia Mgarre mwenzangu. Huyu ni Msomali, nitamsaidia Msomali mwenzangu. Huyu ni Mjaluo, nitamsaidia Mjaluo mwenzangu. Usikufanye ukabila wako ukashindwa kufanya kheri kwa sababu ya ukabila ambao kwamba upo nao, ndugu yangu katika imani. Hachana na vitu kama hivi. Lau masahaba ridwanullahi alaihim wangekuwa na hali kama hii, wallahi sisi Uislamu usingetufikia. Lakini Waislamu waliweka mbali rangi zao, wakaweka mbali ukabila wao, wakaweka mbali nchi zao walizotokea, ndiyo mpaka leo Uislamu umetufikia mahala kama hapa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, fanya kheri, sio kwa sababu ya ukabila, sio kwa sababu ya rangi, sio kwa sababu ya ngozi, saidia kwa sababu ya Uislamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5353. Muslim kaipokea kwa nambari 2982. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1476.